Sakaramando robo shakarama karabayande rikando robo sakarababababasata lesepeketele bosakaramando. Hapo ulipo anza kuomba, anza kuomba. Hapo ulipo anza kuomba, hapo ulipo anza kuomba, tubu. Rakatapalabashanda rikandelebo sakataya mande ribababababa sakataya robo shakaramande rebo saka ribababababa saka lesekete pepepepepepe rikanto palaba shatalabaya repakota palaba supranamanto rekata papa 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 papa. Pray, pray, pray. Ishaka dabalamanto labashaka rekata palabasaka. Achilia damu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Rabashakataya rapapapapapa rekata palamando. Kama unaweza kuinuka hapo kitandani kwako, inuka. Kapalibashatalabasaka. Popote ulipo unaweza kuomba, kuomba toba na rehema kwanza. Rabashatalabasaka rikandelebosakataya ishatalabasaka. E Mungu ali hai, Mungu mtakatifu, ututakase, utusafishe, safisha nafsi zetu, safisha mioyo yetu. Rapakataya, hiyo damu yako Bwana iantelebosaka ishantepelebosaya alapatusakataya rapapapapa iantepelebosia ripapapapa satalabasaka rapakalamande satalabasaka rimamamama aya rakolobosanda rimbababababa rakapapapa. Pray, pray. Isakataya lapakataya ropokolabasaka kalabasaka labasanda. Kwa kadri unavyoomba ndipo damu inashuka. Ramando satala likandelebosanda. Oh Lord, labasakataya. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Ututakase, utusafishe, ututakase, utusafishe. Yakataya lapasaya rimando sandalabasaka repepepe satalabasaka ripapapapa rapakataya usataya mande eseketaya etepelebosaka rababababa. Tunaomba tena nafasi ya kukaa na wewe tena wakati huu na kuzungumza na wewe tena saa hii, e Bwana. Rabababasaka rabasanda labasaka rikandelebosa lababababa likanda labasaka ripapapa rapakataya. Pray, pray. Omba labasanda rikando rebosa ikanda labababasaka rakataya labasata labasaka rababababa rikando robosanda rimande rebosa rakataya rapasata labasaka esekataya ndelebosa rapapapapa likandelebosanda. Oh Lord, isanda lebosaka rapakataya. Oh shakata papa lapakataya. Baba, Baba, turehemu, tutakase, tusafishe. Opalabasaka, tupe kibali tena cha kukaa na wewe, kunena na wewe sai kwa muda huu la papapa, because Lord, wewe ni mtakatifu. La papapa yakatata akatosa akabelebo sahata atoya bakatosa elekatamayanto akabalabasota lakatatata atapapapa satalamanda osakadabayanto lakatatatata la papapa. Achilia damu ya rehema, achilia toba ramakotaya la papapa. Kabla chochote kwanza lazima uhakikishe unatobu la mantelebosa, maana Mungu ni mtakatifu na anapendezwa na mchao wao walio takatifu. Palamantelebosa. Alo ashanana mataya akatosa latapapapa lipakataya lapapapapa. Peleka damu ya Yesu mahali ambako unaona hapa, bila hiyo damu siwezi kwenda, siwezi kutoboa. La papapa atalamande na yatelebosaka. Na inawezekana kabisa kuna mahali ulikosea, naona hapa mimi siwezi kuzungumza na Baba. La baba bashanda Baba, Baba latayande Ikandalabasaka, lepepepepepe, lepepepepepe, lipapapapa, lipepepepe, lipapapapa, lepepepepe. Maana Mungu ni mtakatifu. Likandalabasanda, naye anasikia kuomba kwetu, naye anasikia, naye anasikia, anakurehemu, anakutakasa. Lapasata laba. Yes, apakataya nelebosanda, lapakataya nalabasanda, latayakatusa kandalabasendelebo, riba ba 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 ba, yakatatatata, la pa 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 pa, limandelebosanda, rapakateselebosanda, rimama mama mama, riba ba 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 ba, satatata, leketepelemando, lipakapalamando, raba ba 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 ba, rimama mama mama, satatata, pa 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 pa. Tusamee Bwana, tutakase Baba, tusafishe, tusafishe. Rapakataya, ninaomba toba, ninaomba na rehema. Rikanda labasaka la satatata, kwa damu yako ukanitakase, kwa damu yako ukanisafishe, kwa damu yako ukanitakase. Inawezekana nimekosa kwa kuwaza, inawezekana nimekosa kwa kufikiri, kwa kutenda. Rabasakataya, kwa hiyo damu Mungu ukaniondolee. Rababababa, ukanisafishe. Rapakataya lasakataya, ninaomba Mungu tena nafasi ya kukaa nawe sahi, kuzungumza na wewe, kuongea nawe. Satatata rapapapa ripapapa, kwa hiyo damu yandelebosa rimandelebosaka rapakataya rapapapa, peleka damu ya Yesu, omba rehema, omba toba. Yakataya rabasaka yasekataya rimandelebosana. Ukisema mkamilifu mbele zake unakuwa unakosea, maana tujakamilika. Wosakataya la papapapa rapataya. We omba tu, omba, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, maana anatakasa, anasikia. Rabashanda labasaka ripapapapa lasakataya leketetete limandelebosanda ripapapapa rapapapapa sanda labasaka rimandelebosanda lebosia rikandolobosanda rimamamama satatata repeketaya lasakataya lakatayande ikandelebosaka robobaba limandelebosanda ripakataya satata rabakataya Kamandele bosaka rapapapapa likandalabasanda lapokotaya satatata lekataya mando ripapapapa. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, maana pumzi hiyo ni ya kwake, maana hiyo afya ni ya kwake. Kwa hiyo tu hata kwa uhai ulionao ni Mungu, ni Mungu tu. Anza kumshukuru Mungu hapo ulipo, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu kwa kukupa kibali, kwa kukupa kibali cha kuamka tena hata wasaa huu. La sakataya. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, kusema asante. Kwa kadri unavyosema asante, naye anashuka kwako na kujifunua tena na tena na tena. Rapagataya osatalamando lona bakataya lepeketaya limanda labasaka osatalamando rikamama mama repeketaya. Anza kumshukuru Mungu. La pa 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 esekataya mandelebosaka, maana kama si kwa nguvu zake na uweza wake asataya baya akutapaya ndelebosa la sakataya okapapapapa lepakasata oshiandelebosana labasata. Lord, we thank you. Osapapapa esakataya okapalana labasando lipapapayando okopolianda labasaka la papapapapa la papapapapa. Sema tu asante, hata kama una maneno ya kusema mengi, sema tu hata asante, hata asante tu inatosha. Lakataya ekepalenda labasoyana Sakataya ikando opalibro akataya la Patosia, akandalabasanda, la papapapa, rapakataya, limandolobosanda. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, shukuru tu, shukuru tu. Anafurahishwa na asante yako, anafurahishwa na asante yako. La pakataya, limama mama, libaba baba, lepeketea, italamando. Mshukuru, mshukuru. Inawezekana hata usingekuwepo, lakini kwa kukulinda anashukuru. Unaposhukuru anafurahi. Inawezekana kabisa hata watoto ni neema yake. La pakataya, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu. Libaba baba yendelebosaka rapakataya, msema asante. Labasokataya, limama mama, lepepepepepe, lepekataya, lapasata, lapakataya, lemando, lepakataya, rapakataya, satata, lapakataya, libababa, lepolabasaka, linalabasaya, roporia, rikando, satalabaya, repokosaya, lasatata, lapakataya, ropoko labasaka, rapayandelebosaka. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Rimandelebosaka. Pray, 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 pray. Ianto, lasaya, lepokotaya, rabasanda, ribasakataya. Kora baba baba, rapapapa, ripapapa. Asante Yesu, asante Yesu kwa neema yako na kwa neema yako na kwa nguvu zako na kwa uwepo wako ambao uko nasi, ambao uko nasi kila siku na kila saa. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kabla hujaikabidhisha wiki nzima mbele zake. Mshukuru Mungu kwanza. Rabasakataya libaba baba, pray, pray, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Wetu mshukuru Mungu, mshukuru tu Mungu. Rimama mama, repekataya, libasakataya, ropoya, rindalebosaka, rakataya, lasakatatata, lepepepe, limando, asata, lakataya, lebosakataya, limando lebosaka, rabababa, rabababa, satatata, lakataya, ropokosaka, lasakataya, rimandelebosakatayando, rapapapapa, repapapapa, lasakataya. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kinywa chako, mshukuru Mungu, maana ni neema yake tu, maana ni neema yake tu. Lasatata, la papapa, lepepepe, limando, ropokosaya, ribasakataya, rapapapapa. Mshukuru tu Mungu. Oshatalabasaka, rebeseketaya, raposaka, lasakataya, limandelebosaka, rapapapapa, repekataya, roprakadabayando, rikandalabababa, lasatata, lakataya, repekete. Pray, pray, pray. Rakatatata, lasatata. Mshukuru Mungu. Mandelebosana labayando, robababababa, ripapapapa, lepepepepe, lopokosaya, lakatayando, leprakanamando, rebababababa, lapapapa. Pray. Okatalamande, osandalabasaka. Mshukuru kwa familia ulionayo. Osatalamande. Kuna wengine tayo amani ulionayo wewe wenzako hawana. Osatalamando, ni uweza wake tu, ni neema yake tu. Akatatata. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Asata, akataya, atapapa, palata, leketaya, osatalamando, ripapapapa, rimandelebosaka, rabababa, satatata. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Rimandalabasaka, rapapapa, lepepepe, limandalabasaya, lakataya, akapaya, apepepepe, ipapapapa, apapepe, lekataya, lasataya mando, pragadabasaka, ramandelebosaka, ridabalana, randalabakorea, repakataya. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Usikae kimya, yetapapapa, usinyamaze. Pray. Isatata, akamanto, lasakataya, rapapapa. Mshukuru Mungu. Osatalamando, rebababababa, rikamamama, satatata. Pray, pray. Ekatatata, lakatata, lakataya, lepapapapa, yasataya, lapakataya, Libababa, la sakanamande, osakatai, lobranamande rebosa, ribabababa, repakadaya, remande lebosa talabaya, la katatata, la katayamando, ribamamama, yakataya, rekataya, robrakadabasaka, remande lebosanda, rikanda labasaka, rebababasanda, rokopalaba, raprakandala, reprakasaya, lepakataya, mskolomongo, satalamando, osakataya. Lord, we thank you. Osakamanda, rikatakabanda.
Rashakataya mandole kibasoza rashakatakabayande sataya reme shotolobosika. Baba asante Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu imekuwa. Amen. Tunaenda kuomba kibali wiki hii, Mungu akatupe kibali, lakini pia kuikabidhi wiki nzima mikononi mwa Mungu ili Mungu akawe pamoja nasi. Naenda omba kibali katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba tunatamka kibali. Baba tunaomba kibali wiki hii. Baba tunaomba kibali. Tunaomba kibali siku ya leo. Tunaomba kibali Jumanne. Tunaomba kibali Jumatano. Tunaomba kibali Alhamis. Tunaomba kibali siku ya Ijumaa. Tunaomba kibali Jumamosi. Tunaomba kibali na Jumapili. Baba tunaomba kibali. Baba tunaomba kibali. Ukatupe kibali. Kibali kwenye zile kazi, kibali kwenye ule uzao, kibali kwenye zile biashara. Baba ukatupe kibali. Baba ukatupe kibali. Baba ukatupe kibali. Achilia kibali Bwana. Achilia kibali Bwana. Achilia kibali Bwana. Achilia kibali Bwana. Kibali kwenye utumishi wetu, kibali kwenye nafasi zetu. Achilia kibali Bwana. Achilia kibali Bwana. Rasha katayamando lepra basoza shakande ila pazozi tayakanda rabasunta lesheketelebesinta. Ninatamka kibali, ninatangaza kibali, ninatangaza kibali, ninatangaza kibali, ninatangaza kibali. Ukaachilie kibali Bwana, ukaachilie kibali Bwana, kibali kwenye zile nafasi, kibali kwenye zile nafasi, kibali kwenye elimu za watoto wetu, ukaachilie kibali. Wiki hii tunatamka kibali, wiki hii tunatamka kibali. Rapa shakata ya mandebu leprasosa tayakandelebosa, yale mafuta ya kibali, yale mafuta ya kibali, yale mafuta ya kibali yamiminike sasa, yamiminike sasa, yamiminike sasa, yamiminike sasa. Ninatamka kibali, ninatamka kibali. Rashota lapayande repepepe sayatayakando rapashaya talamande rikapazoza tayamando lepeshetelebanda rikapapapapazaya. Kibali kwa watoto wako, kibali kwa watoto wako, kibali kwa watoto wako, kibali kwa watoto wako. Tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali. Favor in the mighty name of Jesus. Favor in the mighty name of Jesus. Favor in the mighty name of Jesus. Tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali. Kibali kwenye zile ofisi, kibali kwenye zile taasisi, kibali kwenye kile kilimo, kibali kwenye ufugaji, kibali kwenye biashara, kibali kwenye utumishi. Tunatamka kibali, kibali kwa watoto wetu, kibali kwenye uzao wetu. Tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali. Favor in the mighty name of Jesus. Favor in the mighty name of Jesus. Tunatamka kibali, tunatamka kibali. Yale mafuta ya kibali, yale mafuta ya kibali uliyomimina juu ya Daudi yaje juu yetu sasa, yaje juu yetu wiki hii, yaje juu yetu wiki hii. Tukawe na kibali, tukawe na kibali. Wapo ambao wamewaandalia promotion lakini haiwezekani pasipo kibali. Wapo ambao wamewaahidi kuwainua wiki hii lakini haiwezekani pasipo kibali. Baba tunatamka kibali, Baba tunatamka kibali, Baba tunatamka kibali. Wiki hii tukawe na kibali, wiki hii tukawe na kibali. Kibali kwenye zile ofisi, kibali kwenye zile ofisi, kibali kwenye zile taasisi. Tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali. Yale mafuta ya kibali, yale mafuta ya kibali, Roho Mtakatifu anayaachilia, Roho Mtakatifu anaachilia, Roho Mtakatifu anaachilia yale mafuta ya kibali. Roho Mtakatifu anamimina juu yetu, Roho Mtakatifu anamimina juu yetu. Rapashakatayamando repesetelebeana rikapayandelebeshataya rapashatayakande repesetelebeshanta rapapapapapayande repesheketelebiana rapapapapazaya reshetelebeanda. Kibali cha promotion, kibali cha kukumbukwa. Shayatayakapa repesetelebeanda. Tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali. Favor in the mighty name of Jesus. Favor in the mighty name of Jesus. Kibali katika jina la Yesu, kibali katika jina la Yesu. Yale mafuta ya kibali, yale mafuta ya kibali Sasa, yamiminike sasa, yale mafuta ya kibali, yale mafuta ya kibali yamiminike sasa, yamiminike sasa, yamiminike sasa, yamiminike sasa, yale mafuta ya kibali uliyoachilia juu ya Daudi, uliyoachilia juu ya Daudi, yanashuka juu yetu sasa, yanashuka juu yetu sasa. Wiki hii tukawe na kibali, wiki hii tukawe na kibali. Wale ambao walikataliwa, wale ambao walisahaulika, wiki hii wakakumbukwe kwa sababu ya kibali, wiki hii wakakumbukwe kwa sababu ya kibali. Wale ambao walisahaulika kwenye nafasi zao, wale ambao waliahidiwa lakini wakasahaulika, Baba tunatamka kwa mamlaka ya jina lako, wakawe na kibali, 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 wakakumbukwe kwa sababu ya kibali, wakakumbukwe kwa sababu ya kibali, wakakumbukwe kwa sababu ya kibali. Mfalme alimuuliza Esther, mfalme alimuuliza Esther, alipomtizama Esther akaona kibali, akamuuliza Esther, unataka nini? Hakuna kupokea pasipo kibali. Baba tunatamka kibali, Baba tunatamka kibali, Baba tunatamka kibali, Baba tunatamka kibali. Wanaosubiri promotion wakazipokee kwa sababu ya kibali. Waliopewa ahadi mbalimbali wakapokee kwa sababu ya kibali, wakapokee kwa sababu ya kibali. Wanaotazama kutoka nyumbani, wanaotufuatilia kutoka maofisini, Baba tunatamka kibali, Baba tunatamka kibali, Baba tunatamka kibali, kibali kwenye hizo kazi, kibali kwenye hizo biashara, kibali kwenye huo ufugaji, kibali kwenye hicho kilimo. Tunatamka kibali, tunatamka kibali. Wapo ambao wanataka kuanza ujenzi lakini haiwezekani pasipo kibali, lakini haiwezekani pasipo mafuta ya kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia mafuta ya kibali, achilia mafuta ya kibali, achilia mafuta ya kibali. Kibali kiwe juu yao, kibali kiwe juu yao, wakatembee na kibali, wakatembee na kibali. Watakapoonekana wakaonekane na kibali, wakaonekane na kibali. Wale ambao walikuwa wamekataliwa wakaonekane na kibali sasa, wakaonekane na kibali wiki hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakatembee na kibali, wakatembee na favor, wakatembee na favor zitakazosababisha promotion, zitakazosababisha kukumbukwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tunaikabidhi wiki mikononi mwako, Baba tunaikabidhi wiki mikononi mwako. Mabaya hayatatupata, ajali haitatupata, mauti haitatupata, uharibifu hautatupata. Hakuna baya litakalosogelea miji yetu, hakuna baya litakalosogelea maisha yetu. Tunaikabidhi wiki, tunaikabidhi wiki mikononi mwako Bwana, ukatembee nasi Bwana, ukatuongoze Bwana, ukatupiganie Bwana, ukatushinde kama ulivyokuwa na wana wa Israel. Ukawe pamoja nasi wiki hii, ukatushindie wiki hii, ukatupiganie wiki hii, ukapigane vita vyetu wiki hii, ukapigane vita vyetu wiki hii. Baba, umesema kwenye kitabu cha Kutoka utatupigania nasi utakaa kimya. Baba, ninatamka wiki hii ukapigane vita vyetu, wiki hii ukapigane vita vyetu. Wapo ambao wanatamka mabaya, wapo ambao wanatunenea mabaya, wapo ambao wametutegea mitego mibaya. Baba, wiki hii ukatushindie. Baba, wiki hii ukatupiganie, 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 ukatupiganie. Mauti haitotajwa kwetu, ajali haitotajwa kwetu, hasara haitotajwa kwetu. Hakuna atakayeshushwa cheo, hakuna atakayefukuzwa wiki, hakuna atakayefukuzwa kazi kwenye hii wiki, hakuna atakayeachiwa kwenye hii wiki. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mmoja atashinda, kila mmoja atapenya. Jumatatu mpaka Jumapili tunatamka upenyo, tunatamka upenyo, tunatamka upenyo. Hakuna mauti, hakuna ajali, hakuna kupoteza, hakuna hasara. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Hii wiki tukatembee na favor, hii wiki tukatembee na kibali chako, hii wiki tukatembee na favor yako. Arapashetelebe satayamando ripapapashata yakande repesetelemando rishakatayamando. Kwa mamlaka uliotupa tunatamka wiki hii tukashinde, tukashinde, tukashinde zaidi ya kushinda, tukashinde zaidi ya kushinda. Neema yako iende pamoja nasi, neema juu ya neema wiki hii iende pamoja nasi, ikawe juu yetu, neema juu ya neema ikawe kwenye maisha yetu. Rapasetelebe shatayamando rikapasotalamando resheketelebo santa rama shantala kandele kiaba santa. Baba, asante kwa sababu ya kibali. Baba, asante kwa sababu wiki hii utatupigania. Asante kwa sababu utatushindia. Asante kwa sababu tutatembea na kibali chako. Asante kwa sababu tutapokea promotion wiki hii. Asante kwa sababu magonjwa hayatakuwa sehemu yetu wiki hii. Asante kwa sababu ajali haitotajwa kwenye maisha yetu. Baba, tunakushukuru. Father, we thank you. Asante Bwana Yesu. Asante mzee wa siku. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu wiki hii Bwana utakuwa pamoja nasi, kwa sababu wiki hii Bwana utatupigania, Bwana utatushindia, Bwana utatuongoza. Hakuna hata mmoja wetu atakayepoteza kazi wiki hii. Hakuna hata mmoja wetu atakayepata hasara wiki hii. Hakuna hata mmoja wetu atakayelia wiki hii. Hakuna hata mmoja wetu atakayekuwa na huzuni wiki hii. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunatamka kibali, tunatamka kibali, tunatamka kibali. Ulinzi wako uende pamoja nasi, mkono wako uwe pamoja nasi tutakapoingia na kutoka. Bwana ukatuongoze, Bwana ukatuongoze, tuwapo makazini, tuwapo majumbani, tuwapo kwenye biashara zetu. Bwana ukatupiganie, Bwana ukatuongoze. Reshetelebia santa rapa shakata yakando ripa papa zota lamande reshetelebesea randolobo shata yakando ripa pazo zata yakande lepeshetelebo santa. Baba tunakushukuru Baba, asante, asante Jehovah Nisi, in Jesus mighty name. Thank you Holy Spirit. Rasha katalabasente.
Mshukuru Mungu. Baba, asante kwa asubuhi ambayo umetupatia. Kama ambavyo jua linavyochomoza, ndivyo tunaamini na siku yetu leo imechomoza. Kama mawio yanavyochomoza asubuhi na machweo, Baba, tunaamini na sisi siku ya leo kuna vitu vyetu vinaenda kuchomoka. Zile promotion zinakwenda kuchomoka. Kile kibali kinakwenda kuchomoka. Kule kuonekana kunakwenda kuchomoka. Baba, tunakamata siku hii katika ulimwengu wa roho. Ninaitamkia kwa mamlaka. Ninaisemesha kwa mamlaka. Hakuna chochote ambacho adui amekipanga kitafanikiwa. Hakuna mipango yoyote ya giza itakwenda kutimilika katika siku yangu. Ninakataa mauti katika ofisi yangu. Ninakataa mauti katika biashara yangu. Ninakataa mauti kwenye familia yangu. Ninakataa mauti kwa watoto wangu. Ninakataa mauti kwa mke wangu. Ninakataa mauti kwa mchumba wangu. Ninakataa mauti kwa wazazi wangu. Hakuna mauti katika familia yangu. Hakuna mauti katika mipaka yangu. Hakuna mauti katika ofisi yangu. Hakuna mauti katika biashara yangu. Popote ambapo adui ametega mitego yake, na mimi katika ulimwengu wa roho ninaitegua. Na mimi katika ulimwengu wa roho ninaiondoa. Popote ambapo ameweka mashimo yake, hayo mashimo ninayafukia. Hayo mashimo ninayafukia. Kila chuki aliyoipanga, kila adhabu aliyoiweka katika ulimwengu wa roho ninaipangua. Katika ulimwengu wa roho ninaipangua. Katika ulimwengu wa roho ninaipangua. Popote alipokaa, popote aliposema, popote, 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 popote katika ulimwengu wa roho, asubuhi ninaikabidhi wiki yangu. Jumatatu yangu imebarikiwa, Jumanne yangu imebarikiwa, Jumatano yangu imebarikiwa, Alhamisi yangu imebarikiwa, Ijumaa yangu imebarikiwa, Jumamosi yangu imebarikiwa, Jumapili yangu imebarikiwa. Hakuna laana, hakuna laana, hakuna laana, hakuna laana, hakuna laana, hakuna laana. Ni baraka, ni baraka, ni baraka, ni baraka. Ninaitamkia miguu yangu, ninaitamkia hatua zangu, hazitaenda katika uharibifu, hazitaenda katika mauti, hazitaenda katika mashimo. Ninakataa kila njia walizoniwekea mabaya, kila njia walizoniwekea utelezi. Ninajiepusha na hizo njia, ninajiepusha na hizo njia. Hakuna kisirani, hakuna kisirani. Hatua zangu zitaongozwa na wewe, hatua zangu zitaongozwa na wewe, hatua zangu zitaongozwa na wewe, hatua zangu zitaongozwa na wewe. Hakuna kunikamata. Ninategua mitego ya ulimwengu wa roho, ninategua mitego ya ulimwengu wa roho. Waliponiwekea hiyo mitego, ninajinasua, ninajinasua popote popote pale waliposema siwezi, ninajinasua katika ulimwengu wa roho, ninajinasua hiyo mitego, hiyo mitego, hiyo mitego, hiyo mitego, hiyo mitego, hiyo mitego, ninajinasua sasa, ninajinasua sasa, ninajinasua sasa. Hamwezi kushika hatua zangu, hamwezi kushika kazi yangu, hamwezi, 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 hamwezi. Kuzimu mnasikia alfajiri ya leo.
Alfajiri ya leo ninaizungumzisha miguu yangu, ninazungumzisha hatua zangu, ninazungumzisha iko kiti cha ofisini kwangu, ninazungumzisha hiyo meza ya ofisini kwangu. Meza sikia, kiti sikia, nitakalia mimi, hawatakalia wao. Meza sikia, nitaandikia mimi, hawataandikia wao. Peni ninayoitumia imetakaswa, laptop ninayotumia imetakaswa, kompyuta ninayotumia imetakaswa, karatasi ninazotumia zimetakaswa. Hakuna uchawi juu yangu, hakuna uganga juu yangu. Wakileta ninapangua. Katika ulimwengu wa roho nimezingirwa na wigo wa moto wake, nimezingirwa na wigo wa malaika wake. Wananitetea mimi, wananizunguka mimi, wananiongelesha mimi. Rabakaya mama mama maya. Baba, asubuhi ya leo kumbuka sadaka yangu, kumbuka sadaka yangu. Nimeacha kitanda, nimeacha kila kitu Baba, nije kusema na wewe Baba. Kumbuka hiyo sadaka Baba, kumbuka hiyo sadaka, isiende bure mbele zako, isipite bure mbele zako. Nikumbuke mimi ambaye sina kazi, nikumbuke mimi ambaye sina biashara, nikumbuke mimi ambaye sina kitu cha kufanya. Erabakaya bababaya eshataya mamamanda orabakaya bakoba koba koba eketeke teke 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 rebakandara babababasha. Hebu achilia favor asubuhi ya leo, mwachilie. Hebu command yule malaika aende ofisini kwako asubuhi ya leo. Kabla hujafika huyo malaika ametangulia. Kabla hujaingia huyo malaika ametangulia. Kabla hujaanza kazi huyo malaika ameanza kazi badala yako. Oh, rada da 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 da. Oh, rada da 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 da. Malaika wa Reality Dodoma tukumbuke. Malaika wa Reality Arusha tukumbuke. Malaika wa Reality Mwanza tukumbuke. Malaika wa Reality Mbeya tukumbuke. Malaika wa Reality Dar es Salaam tukumbuke. Oh, rabakakakakaka. Ukatembee na sisi, ukatembee na mtu mmoja mmoja, ukatembee na mtu mmoja mmoja. Oka popa kopa kopa kaya eke teke teke tikato raba baya oda rama ndaya basa. Yule malaika wa kanisa la Reality atembee na sisi. Yule malaika wa kanisa wa Reality aende kwenye kazi yangu. Yule malaika wa Reality aende kwenye biashara yangu. Yule malaika wa Reality akalinde mali zangu, akalinde uhai wangu, akalinde afya yangu, akalinde kiroho changu. Aye kaya baba babasha aye mama mandoraba dayada yesete radiaka opa kayama ndoraba seketira badira badia banda oraba kayaba seketira bakoma eketeremenderebedesa emandora mandesa oshatarabakosa edakadayabaka emaseketeremendiama lobo shaprosakayaso ekakayama kandayamando rema sheterebetika tayamaso bakoba koba kaya ekandarabadaya rema sheterebesato mekedikandora baliza ekederebaka boko boko baka ekandarabada rimanderebeseka. Baba, wakumbuke wale ambao bado leo hii hawajapata neema ya kuamka. Wapo ambao wanakulilia wakiwa vitandani, wako ambao wanapambana na afya zao, wako ambao Baba sasa hivi wanasema naomba dakika nyingine. Baba, ukawakumbuke na wao, ukawakumbuke na wao, ukawakumbuke, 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 ukawakumbuke. La mama makopaka ela baladaladu lema la mandele miyamando. In Jesus' mighty name. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ukiona sogea kwenye kiti chako. Asubuhi ya leo Mungu ametupa somo ambalo linasema Mungu katikati yetu. Na tunaposema Mungu katikati yetu, maana yake Mungu yuko miongoni mwetu.
Kama ambavyo sisi tumekaa mahali hapa tukisema Mungu katikati yetu, maana yake Mungu yupo katikati ya sisi. Mungu ana exist katikati ya sisi, na Mungu anafanya kazi katikati ya sisi, na majibu ya kwako ya kuomba yapo katikati ya sisi. Sasa changamoto kubwa ni kujua kwamba je, Mungu yupo katikati yetu? Hiyo ndiyo swali gumu ambalo wengi tunashindwa kuwaga na majibu. Unapokuwa unaenda mbele za Mungu, siku zote unaombaga wewe mwenyewe, unajifungiaga wewe mwenyewe. Hakunaga mtu anayejuaga maombi yako, yanakuwaga ya siri sana. Ni mara chache unaomba in public ama unaomba kila mtu aweze kusikia aina ya maombi yako. Lakini Mungu anapokujibu, hakujibu sawasawa na njia uliyoitumia wewe, ila Mungu hujibu sawasawa na njia anayoitumia yeye. Ukimwomba Mungu kazi, Mungu hashushagi kazi pale unapoomba, ila Mungu husababisha shirika fulani ama kampuni fulani kutangaza kazi uliyomuomba Mungu. Na wanapoitangaza ile kazi, kuna mtu Mungu humteua aweze kupitia CV yako. Na anapoipitia CV yako, wanasema huyu amequalify kuingia katika hii kazi. Na unaajiriwa miongoni mwa watu wengi, unaajiriwa. Alafu ukitoka, ukishapata ile kazi, unakujaga unasema Mungu asante kwa sababu umenipa nini? Kazi. Swala la kujiuliza, Mungu alipokujibu, alikujibu kwenye njia uliyoitumia? Tulitegemea ulipopiga magoti chumbani kwako ukalia, Mungu angefungua kinywa chake akwambie, mwanangu, sasa umepata kazi. Kazi hii hapa. Lakini Mungu hutumiaga watu kuleta majibu yetu. Sasa ni unatakiwa uwe unajua muda gani mtu niliyemzoea au mwanadamu anakuaga ni Mungu kumtumia huyo mwanadamu, na muda gani huyu mwanadamu anakuaga ni mwanadamu na sio Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi 82 lakini pia kwenye Yohana, Yesu akawaambia hivi, hamjui kwamba ninyi ni miungu na Mungu anaishi au anakaa katikati yenu? Maana kuna muda mwanadamu anakuaga ni Mungu. Kuna muda mwanadamu anakuaga ni Mungu kamili. Na Mungu akimwangalia mwanadamu anajiona yeye ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu hutuachiliaga majibu katikati yetu. Inawezekana hata huyo mtu asijue kwamba kwa kipindi kile ana majibu ya mtu ambaye alimuombaga Mungu na Mungu akamtumia. Ukisoma kwenye Kutoka, Mungu anasema hivi, enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia. Wakati Musa anaambiwa hizi instruction, Israeli nzima wakiwa Misri, Biblia inasema hivi, waliomba, walilia, kilio chao kikafika wapi? Mbinguni. Lakini Mungu hakuangalia machozi yao akawajibu pale pale. Mungu alimtafuta mtu mmoja anaitwa Musa, akampa majibu ya watu waliokuwa wanaomba miaka mingi. Anawaambia Musa, nenda kawaambie nimesikia kilio chao, alafu mimi ninakutuma wewe. Sehemu nyingine Mungu akamwambia hivi, Musa, utakuwa Mungu mbele ya Haruni. Utakuwa Mungu mbele ya Haruni, na Haruni atakuwa nabii kwa Farao. Anaongea hivyo Mungu anamwambia wewe Musa utakuwa Mungu mbele ya Haruni. Kumbe miongoni mwetu kuna Mungu anaishi katikati yetu.
Wewe kuna siku unaweza ukawa Mungu kwa mtu fulani na huyo mtu asijue kwamba wewe kwa kipindi hiko, kwa wakati huo ni Mungu anakutumia. Hello? Unajua tukisema wewe ni Mungu inakuwaga ni ngumu eh? Ngoja nikuonyeshe kitu. Tusome Yohana 10 bila shaka 33. Natafuta mstari ambao Yesu anawaambia. Yohana 10:34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia anakufuru kwa sababu analisema mimi ni mwana wa Mungu? Yesu anawaambia haikuandikwa katika Torati yenu kwamba ninyi ni miungu? Musa wakati anayapeleka majibu kwa wana wa Israeli, Mungu anamwambia nenda kawaambie Mungu amenitokea na akaniambia hakika nimewaajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Kwa maana nyingine, wana wa Israeli wakimpiga Musa na kumfukuza Musa, hawatakaa kupata majibu yao kwa Mungu maisha yao yote. Kwa hiyo ili waweze kutoka Misri, ili waweze kupata majibu yao, wanatakiwa wamkumbatie Musa kuliko kukumbatia kitu chochote. Kwa sababu Mungu amechagua katika wengi kumtumia mmoja kuwa sauti yake kwa wengi. Kwa hiyo hata uombe kiasi gani, Mungu hakupi majibu yako wewe. Mungu anakupa majibu yako kupitia Musa. Kwa hiyo inatakiwa umwangalie Musa wako kwenye ofisi yako. Musa wangu ni nani? Alafu ni mheshimu, ni mlinde, kwa sababu majibu yangu yamewekwa ndani ya Musa. Sasa usiangalie udhaifu wa Musa ukasema siwezi kumsikiliza Musa kwa sababu Musa ni mlevi. Udhaifu wake ni yeye na Mungu, lakini Mungu ameamua kumtumia kwa wakati huo kukuletea majibu yako. Ukisema Musa aliua akakimbia katika nchi ya Midian akaenda kujificha, hatuwezi kumsikiliza, utamisi majibu yako kwa sababu ya historia ya Musa. Achana na past na historia ya Musa, wewe angalia kwa wakati huo Mungu anamtumia. Ukimwangalia Musa ukasema kwenye taratibu zetu Musa amekosea kwa sababu ameoa Sipora, mwanamke wa Kimidian, watoto wake hawajatahiriwa kama watoto wetu. Kwa hiyo kiuhalisia amekosea kwenye sheria za Israeli, hatuwezi kumsikiliza kwa sababu haja qualify kuwa mtakatifu wa Mungu, kwa sababu hajaoa mwanamke wa Kiisraeli na watoto wake hawajatahiriwa. Utamisi majibu ya Mungu kwa sababu umechukua nafasi ya Mungu kati ya Mungu na Musa. Wanadamu wengi tunamisi miujiza yetu kwa sababu tukimwangalia mtu fulani anakupa majibu sahihi, lakini tabia zake haziendani na asili inayopiga kelele ndani yako. Ulitegemea majibu yako uyapate kwa mchungaji, lakini Mungu hajaamua kumtumia mchungaji kwa wakati huo, kwa sababu mchungaji haqualify kuleta majibu yako. Kulikuwa kuna makuhani Misri, kulikuwa kuna manabii Misri. Hata dada yake Musa alikuwa ni nabii, Miriam, si ndio? Haruni nasi alikuwa kuhani. Lakini kwa nini Mungu hakuwatumia wao? Ni kwa sababu kila jambo, kila ombi kuna majibu yako kwa mtu fulani. Sasa unaweza ukamisi, Mungu akaamua kumtumia yule mtu anayepiga kiwi pale nje. Mungu ameamua kutumia kinywa chake kuongea na wewe bila wewe kujua ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo ukamdharau kwa sababu anapiga nini? Viatu. Ukamdharau yule dobi anayepiga pasi. Kumbe kwa wakati huo ulitakiwa kuwa sensitive kujua kwamba wakati huu sio yeye anayeongea, ila ni Mungu ameamua kukitumia kinywa chake. Kuna story ya Balaam.
Akawa anaenda kwa Balaki mfalme. Alafu Mungu akataka kuongea na Balaam. Mungu akatumia punda wa Balaam. Akawa anajisukuma, hataki kwenda. Kuna muda akalala chini, kuna muda akajikokota kwenye ukuta hadi Balaam akajichubua, akaumia. Balaam akampiga yule punda. Alafu punda akafungua kinywa akasema, unanipigia nini? Akamwambia, ni kwa sababu ninakwambia uende uendi. Alafu yule punda akamwambia, ghafla Balaam naye macho yake akafunguka, akamwona malaika mwenye upanga amesimama mbele. Kumbe punda alikuwa anajiepusha na yule malaika asije akamkata yeye na Balaam. Lakini Balaam alishindwa kujua kwamba wakati huu punda anatumika ili mimi uhai wangu uwe salama. Sasa Mungu anaweza akamtumia punda yoyote, punda yeyote, punda yeyote. Anaweza akawa ni mlevi, anaweza akawa ni mwizi, anaweza akawa ni mtu asiyekuwa na maana, lakini Mungu akamtumia kuleta majibu yako. Mungu anaweza akamtumia house girl wako unayempigaga kila siku, au ambaye unamwonaga hana maana. Yule kuna siku Mungu akamtumia kukuletea majibu ya miaka na miaka uliokuwa unatafuta. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie kuwaona miungu katikati ya watu. Mungu akusaidie kumuona Musa katikati ya wengi. Ukiweza kuidentify kila mtu katika hiyo ofisi utamheshimu. Aidha ni mkubwa, aidha ni wakati, aidha ni mdogo, utamheshimu. Kwa sababu hujui ni wakati gani Mungu atatumia kinywa chake kukuletea majibu yako. Wakati gani anaweza akakutana na bosi fulani. Unajua kuna watu maofisini kwetu ni wafagizi wa kawaida, lakini wana access na mabosi zetu ambao sisi hatuwezi kuwapata. Ili tuwapate hao mabosi lazima tuweke appointment. Lakini yeye hana appointment ya kufagia ofisi yake. Ila wewe una appointment ya kwenda kukaa kwake. Ukienda utaambiwa hivi, umeweka appointment. Weka appointment, utaambiwa ni mwakani unaweza kumuona. Lakini kuna mtu anaifagia meza yake, anaifuta meza yake, hahitaji appointment ya kuongea naye. Unajuaje kuna siku anaweza akafika, anapangusa meza, anamwambia bosi, hebu mkumbuke Agnes. Yule mama ana struggle, anapata shida, hebu mkumbuke. Huku anafuta meza yake. Lakini kuna neno analiachia. Afu lile neno ni Mungu amelivuvia kuwa na nguvu ndani ya moyo wa bosi. Unashangaa sio wewe unampigia bosi. Bosi anainua simu, anasema Agnes uko wapi? Nao kuomba ofisini uje mara moja. Alafu anasema mbona hukuniambiaga kwamba una hii shida? Unamwambia bosi umesikia kwa? Anasema mama alikuwa anafuta meza yangu. Mbona uniambia Agnes? Anambia bosi nimetafuta appointment nimekosa. Kumbe Mungu amemtumia Musa asiyefaa kukuletea majibu uliokuwa unamwomba Mungu kila siku. Siku ukimwona Musa sio mwanadamu wa kawaida, ila ni malaika aliyetumwa kwako, hautaenda kwa mazoea, hautamfuata kwa mazoea. Mstari wa 18 anasema nao watakusikia sauti yako. Sikiza, Mungu asema hivi, nao wataisikia sauti yangu. Sijui kama mnaona hapo. Mungu anasema hivi, wao wataisikia sauti yako, ila wewe Musa utaisikia sauti yangu au utaisikia sauti yako. Mungu anamwambia Musa, mimi na wewe majibu yao nimeyaweka ndani yako. Wao hata waombe miaka 1000 hawatakaa kuisikia sauti yangu, wataisikia sauti yako. Ila wewe Musa hautakaa kuisikia sauti yao, ila utaisikia sauti yangu. Wapendwa, tupende tusipende, katika ulimwengu wa roho Mungu ametutofautisha. Majibu yangu mimi inawezekana yapo kwa Ima, lakini majibu ya Ima hayako kwangu. Inawezekana yako kwa Farida. Hata aombe vipi, inabidi anyenyekee chini ya Farida ili Farida aweze kumpa majibu yake. Ukiwa na neno la mamlaka, unaweza ukasemesha chochote unachokitaka na kikatokea. Wanamjua kabisa Farao ni mkali.
Wanamjua kabisa Farao ni mtu ambaye anawanyanyasa. Alafu Mungu anamwambia hivi, nenda kwa mfalme wa Misri na kumwambia Bwana Mungu wa Ibrania amekutana na sisi. Farao akimwangalia Musa amekuja amekonda na amechoka, akasema siwezi kukusikiliza wewe. Atamisi muujiza wa sauti ya Mungu kwa sababu amemwangalia Musa kama mwanadamu na sio kama Mungu kwa wakati ule. Wengi tutamisi au tunamisi miujiza yetu kwa sababu tunawaangalia wanadamu kwa historia tuliyokuwa nazo. Kuanzia leo, badilisha mtazamo wako. Yeyote anayekuja mbele yako usimuone kama mtu wa kawaida, muone kwamba huyu ni miungu katikati ya wanadamu. Ana roho ambayo Mungu anaiweza kuisemesha hiyo roho kunipa majibu yangu. Ukiweza kujitofautisha kwa namna hiyo, hautakaa ukamdharau mtu. Ukiweza kujitofautisha kwa namna hiyo, hautakaa usimheshimu mtu. Ukiweza kujitofautisha kwa namna hiyo, hautakaa kumwangalia mtu vibaya, kwa sababu kila mtu utakayekuwa unamuona utajua kabisa huyu ana majibu yangu kwenye eneo fulani. Ukimwomba mtu Mungu kazi, Mungu ashushi kazi akakwambia hii hapa. Mungu atatumia wanadamu kukuletea kazi. Ukiwa na uhitaji wa fedha, Mungu hatoshusha pesa. Mungu atakuletea mtu ambaye atakwambia nimeguswa na Mungu, nikupe hii sadaka. Ukiwa na uhitaji wa kiwanja, Mungu ashushi kiwanja. Ila utashangaa katikati ya maongezi au kwenye magrupu, kuna mtu anasema kuna hii plot jamani inauzwa. Inauzwa wapi? Inauzwa hapa Kisasa. Bei gani? Kiasi fulani. Unasema naombeni namba ya dalali. Wewe usipokuwa makini utajua ni akili zako. Kumbe sio akili zako. Ni Mungu amesikia maombi yako, ameamua kukujibu kupitia group la WhatsApp. Wapendwa, tujifunze kujua njia za Mungu anazozungumza na sisi katika maisha yetu. Mungu hatujibu ukipiga tu hapa magoti. Mungu majibu yako ameyaweka kwa kina Musa huko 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 kila sehemu. Ni wewe kujua anayeongea sasa hivi sio Musa, anayeongea sasa hivi ni Mungu. Anayeongea sasa hivi sio punda, anayeongea sasa hivi ni Mungu. Na ukiweza kuidentify kwa namna hiyo, miujiza kwako itakuwa inatokea kama maji, kwa sababu umeweza kujua na kuelewa ufahamu wa Mungu. Nikakuone katikati ya watu. Roho Mtakatifu, nisaidie niweze kukuona, ili majibu yangu niliyokuomba niweze kuyapata. Ninakataa kila roho ya mazoea ya kuwaona watu kama watu wengine. Ninakataa kila roho ya kuwadharau watu na kuwachukulia wa kawaida. Ila Roho Mtakatifu nisaidie nikaone majibu yangu ndani ya watu. Unisaidie siku ya leo nikawe na siku njema. Amen. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa watoto wako asubuhi ya leo. Kila mmoja ambaye umempa nafasi aweze kuingia mahali hapa. Baba, siku yake ya leo, wiki yake hii ikawe wiki yenye majibu. Wiki yake hii ikalete matokeo. Baba, mwezeshe akaone, akakuone katikati ya watu. Wasiwe kama Wayahudi walishindwa kumuona Mungu katikati ya Yesu. Wakamwona Yesu kama mtoto wa seremala. Wakamwona Yesu kama mtoto wa Yusufu wa kawaida. Wakamwona Yesu kama mtoto wa Mariam. Wakashindwa kujua kwamba ni Mungu amevaa mwili, amekaa katikati yao. Baba, tusaidie na sisi tusimuone mwanadamu yoyote kama wa kawaida, lakini tumuone Mungu katikati ya wanadamu, kwa sababu Mungu roho wako hushuka na kukaa katikati yetu. Tunafahamu majibu yetu yako katikati ya hawa watu ninaofanya nao kazi. Majibu yangu yako katikati ya hawa wafanyabiashara wenzangu. Majibu yangu yako.
Tunaomba ukapate kwenda kuzipokea. Ni ishara katika wiki hii tunakutolea, ukazilinde wiki yetu na ukaibariki wiki yetu nzima. Baba, bariki mikono yao, bariki kazi zao, bariki uchumi wao, bariki chochote wanachokifanya. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Basi uwe na wiki njema, wiki ya mafanikio, wiki yenye kibali. Mungu awabariki. Amen.